Hello.
Habari yako?
Nzuri, sijui wewe.
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy.
Ehe.
Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Mimi naitwa Masi.
Masi, kutoka upande gani wa Kenya, my sister?
Kutoka Lungalunga Sub County.
Kwale.
Eh, Kwale.
Kwale County.
Ndio.
Habari ya Lungalunga, Kwale County, my sister Masi?
Ni kwema.
Uko salama?
Eh, kwa salama.
SMS ya kesi mashinani kwamba kuna mtu ungelipenda kumwingiza katika court number 9.
Ndio.
Hivi kesi yako ni gani dadangu Masi?
Eh, ndoa yangu iko na shida.
Ndoa yako iko na shida. Hii shida katika ndoa yako ni gani?
Eh, ni upande wa wazazi wangu hawataki mme wangu, yaani hawamtaki. Alafu upande wa mme wangu nako babake mme wangu naye hanitaki.
Kwa hivyo wazazi wako hawamtaki mme wako, na kwa upande wa mme wako pia dadake mme wako hakutaki,
Eh,
Mawifi wale.
babake.
babake, babake mzazi.
Eh, babake mzazi hanitaki.
Hii inaitwa double tragedy. Double tragedy katika lugha yetu hii ya koti inaitwa double tragedy. Labda tuanze kwanza, mbona wazazi wako hawamtaki bwanako?
Nilikuwa na shida na yeye, tulikosana na yeye, nikaamua kumtoroka nikaenda nyumbani kwa sababu nilikuwa mjamzito.
Aha. Ndio.
Nikaenda nyumbani kujifungua. Nilipokuwa nyumbani akawa ananiambia nirudi, nikamwambia siwezi rudi kama yeye anataka nifuate kwetu.
Eh.
Sasa nikakaa nyumbani nikajifungua. Baada ya kujifungua akakuja, alikuja mwezi wa 8.
Bwanako.
Alipokuja nyumbani akakalishwa na wazazi wangu, akaulizwa ni kwa nini alikuwa anasumbuana na mimi, akaelezea kama vile mimi nilikuwa naelezea.
Kwa hivyo wazazi wako hawamtaki bwanako kwa sababu ya alikuwa anakupiga, ukatoroka kwa nyumba, ukatoroka kwenu, ukatoroka kwake, ukaenda kwenu na kadhalika na kadhalika. Lakini wewe unamtaka bwanako.
Mimi namtaka, hata yeye pia yanitaka.
No.
Sasa alipokuja nyumbani sasa akaongeleshwa, akaambiwa sasa sisi hatutaki na mtoto wetu, wewe rudi.
Mm. Lakini kama unamtaka, nadhani wewe ndio mtu wa kuambia wazazi wako, bana, sikizeni bana, alikosea, alikuja, lakini yote tisa, mimi namtaka bwanangu. Ushaikuambia wazazi wako hivyo?
Nishawaambia, lakini sasa hao wananisisitizia nisiende.
Na wewe uko wapi kwa hivi sasa? Uko kwa bwanako, kwao ama kwenu?
Niko kwetu nyumbani kwa wazazi, niko kwangu kwa wazazi wangu.
Kwake, kwa bwanako. Uko kwa wazazi wako nyumbani. Okay, tutarejea baadaye. Ni kwa sababu gani babake bwanako hakutaki?
Kwa sababu mimi niko tribe nyingine, anagaita hivyo, anasema kwa sababu mimi ni Mbara, yeye ni Mijikenda. Sasa yeye anataka, anasema afadhali angetafuta demu Mijikenda. Hata after form 4 alikataa kumpeleka college, akasema kwa sababu yuko na uhusiano na mimi haizi mpeleka college. Hata sasa akimwomba babake pesa hamtumanii kwa sababu yangu.
Ukisema wewe ni Mbara unamaanisha nini?
Anamwambia
Watoka upande gani?
mimi ni Mkisii,
Na bwanako?
ni Mduruma.
Kwa hivyo baba mkwe pale analeta mambo ya ukabila. So amemwambia kijana wake nini? Hataki kukuona kule ama?
Anamwambia achane na mimi ndio waongee naye. Mtoto wake anasema haizi achana na mimi kwa sababu yeye ndo alinitongoza na yeye ndo anajua ni kwa sababu gani ananipenda.
Mambo madogo hayo, by the way. Unajua ni mambo madogo sana ambayo yanaweza kumalizwa haraka haraka.
Mi naona ni makubwa kwa sababu familia hazielewani. Sasa kwa sababu hao hawaelewani na sisi tunabaki tu hivyo hatuelewani.
Wacha tuone kama tunaweza kuyafanya kuwe rahisi. Sasa leo ungelipenda tumuongeleshe nani?
Mume wangu.
Tumuongeleshe mme wako. Alafu
Mume wake itakuwa ndio kuna tatizo kweli, maana mume wako unaona yeye anakupenda na wewe unampenda mume wako, lakini sasa tatizo naliona liko huku kwa wazee, baba yake kula kutaki, baba yako huku hamtaki.
yes. Yes. Unajua sometimes in life, eh?
Sasa mimi
Sometimes in life, eh? Wakati mwingine katika maisha, when you are 18 years old, ukiwa 18 years old, that means you can make your own decisions.
nauliza
Ni sawa, tunafaa tuwaheshimu wazazi.
Lakini wakati wazazi wanapoingilia pia decision zako kama mtu mkubwa, basi bila shaka sheria zinasema kwamba you can make your own decisions. You can make your own decisions. You can force your parents to an extent waelewe kwamba this is what you want. Wacha niongee na bwanako.
Kwa sababu unaona Mwashumbe hapa, at least hata afadhali hawa wazee wa huku kwa huyu dada kidogo wana point wakiitetea mtoto wao asiende akapigwa.
Yes. Yes.
Ndio, at least wamkanye yule bwana kwamba kama ni mtoto wetu usiende ukampiga.
Uh-huh. Yes.
Lakini huyu baba wa huyu kijana mambo ya zamani sana.
Anataka kuturegesha mambo ya zamani. Ukabila unaleta ukabila wa nini hapa?
Shua tena kwenye ndoa.
Hii ni uzamani.
Yaani mambo gani tena?
Exactly.
Kipindi hiki 2020.
Watu wamependana, wamependana.
Nauliza,
Eh.
wajua mume wangu huwa ananiambia kwa sababu yeye asharudi kwa baba yake, babake haelewani na yeye kwa sababu yangu na ameamua kujitenga. Yeye anataka na mimi nitoroke kwetu niende tukaanze life kwa sababu sasa kama wote hawaelewani na hakuna vile watakuja kuelewana. Sasa afadhali sisi tuanze life, tuendelee na life.
The person you have called is not reachable.
Baadaye wakituona sisi tunaendelea na life watarudi pamoja, wataelewana.
Ikikuwa hivyo, by the way, that's the best decision.
Sure tena.
Sasa ndio nilikuwa nasema naweza toroka kule nyumbani nikaenda.
Manake mtamua, unajua wewe ni mtu mkubwa. You can make your own decision. Na kwa hivi sasa wewe ni mtu ambao uko na mtoto na bwanako ambao mnapendana. So sioni kwa nini mzazi wako anakuzuia usiregee kwa bwanako.
The person you have called is not reachable.
So akikuzuia sana, I think you need to make an arrangement between you and your husband. Mwanze maisha yenu kivyake.
Sawa.
Mkishaanza maisha yenu, they will come later. Kama kweli wanawapenda, kama kweli wazazi wako wanakupenda, they look for you, watakutafuta. Na kama kweli wazazi wako wanampenda bwana wake, watakutafuta.
Sawa.
And then at that time wakiwatafuta, basi ni kumaanisha watakuwa wako tayari kuongelea haya maneno. Sasa huu wakati ndo mtaongelea haya maneno na kuambia, by the way, tuliwakalisha tukawaambia sisi twapendana, lakini nyinyi hamkutaka kusikia, lakini kwa sababu mmeamua kutuita tuongee, we are ready to talk. Lakini bottom line ni kwamba sisi tunapendana na tutaendelea na maisha yetu.
Asante.
It is just as simple as that.
Yeah. Yeah, yani hakuna njia nyingine ni hiyo, lakini pia ifanye kuwe last option pia dada yangu. Jaribu sana kwa sababu mimi naona kwanza upande wako unaweza ukaongea sana na wazazi wako na wakakuelewa. Kama nile kosa la kwamba tu ulipigwa, uwaelezee kijana aje mpaka nyumbani, akae aseme kweli nilikosa, nilimpiga huyu mke wangu, lakini mimi naomba msamaha, naomba yaishe, naomba nipate. Kwa sababu pia Mwashumbe, unajua jaji wangu, kuna ile radhi ile ya wazazi.
Wewe nikuulizaje?
Ni muhimu pia sana.
Kijana ashafanya hivyo ama hajafanya?
Alisema hivyo, alikuja mwingine,
Ashafanya.
Lakini kakataa.
alikuja akaomba msamaha, akaelezea kwa sababu gani nilikuwa nakosana na yeye, akasema ni sababu yenye alikuwa ananipiga hivyo, akaomba msamaha wazazi wangu, wakashusha wazee pia, wazee wakakuja, akaomba msamaha, akasema sitarudia tena. Lakini sasa tatizo, baada ya hapo akaambiwa huwezi rudi na mke wako.
So kwa nini ashafanya kijana?
Bas. Bas, bas.
So hawa wazazi pia mwanadada pia wako na kasumba pia ya ukabila.
Kweli.
Wao pia wanaingiza pia kasumba pia ya ukabila.
Kabila.
Wanaingiza kasumba ukabila. Unajua we know mambo ya pwani vile yanavyoendelea. So sikizeni, sikiza wewe na bwanako. Simpati kwa simu bwanako. Nyinyi watu mnaongea kila siku. It is high time wewe na bwanako mu make decision mnataka kitu gani. Na wewe pia uamue kama wataka kuketi kwenu uketi kwenu. Lakini kama wataka kwenda katika nyumba yako na ndoa yako, nenda mama. Nothing will stop you.
Maisha yako na ndio furaha yako.
It is your life. If they don't want to understand, make them understand.
Asante.
Because I don't understand kwa nini wakunyime raha yako, kwa nini wakunyime wewe kuwa na familia na wao kuwa na familia, kwa nini wakukataze? I don't understand why. Sio ni reason. Ngoja nikuulize aje. Kati ya babako na mamako ni nani mwenye hii kasumba sana?
Mamangu.
Mamako ndo mwenye hii kasumba sana. Kwa hivyo baba hana shida yeye.
Yeye yuko nayo lakini si vile sana.
Yuko nayo lakini si vile sana. Sasa sikiza basi eh? Nataka leo mkalishe mamako ile kiwa na kimwanamke. Manake wewe pia unaonekana pia ukienda kuongea pia na mamako unaonekana pia unaenda na uoga, manake na kusound pia uko na uoga mwingi sana.
I can feel you uko na uoga mwingi. So to an extent, unajua always uko na address na uko na uoga, niko na all chances za kuweza kukumanipulate na kukucorrupt na kukuambia kile kitu ambacho nataka mimi.
Mhm. Mhm.
So right today nataka umkalishe mama chini.
Ehe. Ehe.
Mwambie mama, sikiza bana, nimeketi nishapata mtoto wangu.
Mhm. Mhm.
Now I'm very serious about this issue.
Mhm.
Na huu ndo uamuzi wangu nakwambia leo mama.
Mhm.
Huu ndo msimamo wangu na uamuzi wangu nakwambia leo kwa heshima kubwa, bila kumgombeza. Ni mamako at the end of the day.
Mhm.
Kwa heshima kubwa mwambie bana, baba Fro so and so alikuja akaomba msamaha na kadhalika na kadhalika, na mimi mama naona ni wakati umefika nikaendelee na familia yangu. Kwa hivyo mama, nakwambia ya kwamba mimi hivi nimefanya uamuzi wangu ya kwamba naregea kwa bwanangu.
Eh. Eh.
Kwa heshima kubwa mimi kile kitu naomba tu kutoka kwako ni baraka zako mama.
Eh.
Period.
Mhm.
Na kesho kama uko serious ukweli, fungasha virago vyako.
Mhm. Mhm.
Wakikuuliza unaenda wapi, mwambie mama na baba nilikuwa nishawaambia I am serious.
Mhm.
I'm going back to my husband. Sio ndo unataka?
Sasa hivyo nilijaribu pia wakakataa.
Hey, okay, fanya hivi, another option.
Ehe.
Uko na auntie ama uko na mjomba?
Niko nao lakini wako mbali, wako hao wanaishi Kisii.
Kuwa mbali si shida, unaweza kuwapata kupitia kwa simu.
Eh.
Mpigie ankoli yako simu ile ambayo unajua kwamba anaweza mpigie ankoli yako simu ile ambayo unajua kwamba anaweza kumfanya babako na mamako waelewe, ama anti yako.
Mhm. Mhm.
Mweleze hii story yote.
Ehe.
Alafu mwambie anti yako ama ankoli yako, uamuzi wangu bado ni ule ule ya kwamba mimi nataka kurejea kwa bwanangu nianze familia yangu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tafadhali naomba uambie wazazi wangu.
Mhm.
Okay?
Sawa.
Alafu wao watakuongeleshea baba na mama.
Ehe.
Wakishakuongeleshea baba na mama, I think they'll make your father and your mother to understand what you want.
Ehe. Mm.
Because what you want ndio the best in your life.
Mhm. Sawa.
Sawa sawa?
Ndio.
Tuko mbele pamoja.
Asante.
Kwa mpigo. Unaona kama itasaidia kitu?
Karibu
Itasaidia.
Asante sana.
Nimeshukuru.
Tuko mbele pamoja.
pamoja.
Haya.
Na hiyo ndio kesi mashinani. Sijui maoni yako ni gani, Court of Appeal?
Taasubi zilizopitwa na wakati, kasumba za kitambo tuachane nazo karne hii.
Tuachane nazo bwana. Oh, mtoto asiolewe na huyu, mtoto asiolewe, mambo ya zamani hayo bwana.
Huyu utazoleo na mambo ya kitambo sana.
Kasumba za zamani hizo bwana, tuache bwana.
Wacha mapenzi ya ran dunia.
Yes, watu wakipendana wamependana. Akuwe ni Mgiriama amempenda Mkikuyu, akuwe ni Mkikuyu amempenda Mtaita, akuwe ni Mtaita amempenda Mkalenjini, akuwe ni Mkalenjini amempenda Mjaluo, akuwe ni Msomali pia amempenda Mhindi, na akiwa ni Msomali pia amempenda Mdigo.
Sawa. Sawa. Hewala. Mapenzi yao. Wacha ikue.
Wacha watu waendelee, sote sisi ni Wakenya.
Wacha ikue. Kwa mpigo.
Makabila kabila paka sangapi?
Ai.
Tutoe hizo makasumba.